Asante kwa sababu injili inaweza kusambazwa Bwana. Robo sakaramantailabo. Nenda tena mbele za Mungu, ombi letu la tatu na la mwisho. Neno la Mungu katika kile kitabu cha Zaburi ya 2 mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako na miisho ya dunia kuwa miliki yako. Nenda mbele za Mungu ukisema, Baba, katika jina la Yesu, ufalme wako uje na kuenea kwa ajili ya ukombozi wa bara hili. Nenda uombe ufalme wa Mungu uje, ufalme wa Mungu ukajengwe katika bara la Marekani ya Kaskazini. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, ufalme wako uje, ufalme wako ujengwe. Robo sakara makoria. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba, tunakuja mbele zako tena Baba, tukiomba ufalme wako Bwana uje na kuenea kwa ajili ya ukombozi wa bara hili katika jina la Yesu Kristo. Baba, ufalme wako ukashuke katika bara la Marekani ya Kaskazini. Baba, ufalme wako ukaenee kwa ajili ya ukombozi wa bara hili katika jina la Yesu Kristo. Ufalme wako Bwana ukajengwe, ufalme wako Bwana ukaenee katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru. Pokea sifa, heshima na utukufu Mungu wetu. Asante kwa maana Bwana umefanya. Pokea sifa, heshima na utukufu. Robo saila mantaila boseke. Mwambie Mungu asante sasa. Roko shekeri mantaila bo. Baba, asante kwa sababu ufalme wako Bwana unaenda kujengwa. Asante kwa sababu Bwana ufalme wako unaenea Jehova. Robo saila mantara bosekete. Roko koshekete rimantaila boseke. Robo saila makoria rabasekete. Roko ribasaila manta.
Rashike kababa sheke riando robosa. Resheke kababa sheke. Baba, tunakutukuza tena Mungu mfalme. Tunasema asante kwa ajili ya bara la Amerika ya Kaskazini Jehova. Nasi tunajua Mungu mtakatifu umelisamehe bara hili Jehova. Na Bwana Mungu mfalme umelisaidia bara hili kutoka kwenye mashambulizi yote ya corona. Kwa hiyo Mungu tunakutukuza tena na kukuinua Baba, na tunajua kwa ajili ya bara hili Jehova Mungu ufalme wako Mungu na umepandwa, na tutaona watu wengi mfalme Baba wakiokoka. Kwa hiyo tunakutukuza tena katika jina la Yesu. Basi ukiwa katika hali hiyo hiyo ya maombi, tunaendelea na maombi yetu na tunaingia ombi la pili, na tutaenda kuomba kwa habari ya mataifa. Na leo Mungu ametupa neema ya kuwa na mataifa mawili mbele yetu. Tunalo lile taifa la Saudi Arabia, tunalo na lile taifa la Senegal. Kwenye kile kitabu cha Waefeso wa kwanza, ile sura ya kwanza mstari wa 17 na 18, na Biblia inasema, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wake wa urithi wake katika watakatifu. Nataka uende mbele za Mungu sasa ukamwambie Baba, katika jina la Yesu, akaachilie ile roho ya hekima na roho ya ufunuo katika haya mataifa. Mungu akaachilie roho ya hekima na roho ya ufunuo katika haya mataifa, ili zile siri zilizofichwa katika neno la Mungu basi zikafunuliwe, na watu ambao wamekusudiwa kuokoka wakapata hiyo neema ya wokovu. Paza sauti yako tena, mshukuru Mungu kwa ajili ya mabara haya, mshukuru Mungu kwa ajili ya mataifa haya, mshukuru Mungu kwa ajili ya Saudi Arabia, mshukuru Mungu kwa ajili ya Senegal. Baba, katika jina la Yesu tunakutukuza tena Mungu na kukuinua. Tunasema asante Bwana kwa uaminifu wako, asante Mungu kwa wema wako Bwana, asante kwa fadhili zako Mungu. Baba, tunakushukuru Bwana hata kwa ajili ya mataifa yale Bwana Baba ambayo tumekwisha kuyaomba. Baba, jana tuliomba Bwana kwa mataifa mengine, na leo Baba tumekuja Baba na taifa la Saudi Arabia, Baba tumekuja na hii taifa la Senegal. Kwa hiyo Mungu tunakutukuza na kusema asante. Tunasema asante kwa ajili ya mataifa. Na hivyo Bwana Mungu wa majeshi, wewe ni Mungu mwingi wa rehema na fadhili. Baba, tunatubu na kuungama Jehova, kama kulikuwepo na kitu chochote ambacho Bwana kimetia ya mataifa unajisi, Mungu tunaomba msamaha wako Baba, tunaomba msamaha wako, tunaomba msamaha wako Baba, tunaomba msamaha wako na rehema. Ili Baba tunapokuja mbele zako tena kuomba kwa ajili ya mataifa Baba, ya mataifa Mungu yakapata kibali machoni pako. Haya mataifa Jehova yakapata kibali machoni pako Baba, katika jina la Yesu. Mungu wa majeshi, tunakuja mbele zako tena Bwana. Baba, tunaomba Bwana ukaachilie Jehova ile roho ya hekima na roho ya ufunuo Bwana katikati ya mataifa mawili. Baba, achilie ile roho ya hekima, achilie ile roho ya ufunuo, achilie ile roho ya hekima na roho ya ufunuo Bwana, roho hizo Bwana zitakazosaidia Mungu mataifa ya Mungu wa majeshi Baba kujua siri zilizofichwa kwenye neno lako Baba, na kisha zijue hizo siri zilizofichwa kwenye neno lako, basi Mungu haya mataifa yakapata ile neema ya wokovu Bwana katika jina la Yesu. Baba, achilia ile roho ya ufunuo na roho ya hekima Bwana. Baba, achilia kule Saudi Arabia, Baba achilia kule Senegal, Baba achilia katika jina la Yesu. Mungu achilia roho ya ufunuo na hekima, Mungu achilia roho ya ufunuo na hekima ili mataifa haya Bwana Baba yakajua Jehova zile siri ambazo Mungu zimefichwa kwenye neno lako Baba, achilia Bwana, Baba achilia Bwana, achilia katika jina la Yesu. Mungu achilia Bwana, Jehova achilia mfalme, Mungu achilia Bwana roho ya hekima, roho ya ufunuo Baba kule Saudi Arabia Baba na kule Senegal, achilia Mungu eli Baba kupitia roho ya hekima na roho ya ufunuo Baba, mataifa haya yakajue Jehova zile siri Mungu zilizofichwa mtakatifu kwenye neno lako Bwana, mataifa haya Baba yakajue zile siri zilizofichwa kwenye neno lako Baba. Asante Mungu, tunakuinua, tunakutukuza Bwana, maana Baba tunajua ya kwamba umeachilia ile roho ya hekima na ufunuo katika Saudi Arabia, katika Senegal, nasi tunakushukuru. Kwenye kile kitabu cha Yeremia 1 sura ya 10, Biblia inasema, angalia nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Ama Mungu anasema ya kwamba ametuweka juu ya mataifa ili kubomoa, kung'oa, kuharibu, ili kujenga na kupanda. Nataka uende mbele za Mungu sasa. Simama mtu wa Mungu, ukapata sauti yako, ukamwambia Mungu, kwa damu yako Yesu tunaangusha utawala wa nguvu za giza, uchawi, mila na dini katika nchi hizo. Tunaziombea, tunazibomoa na kuharibu mitandao yote kwa jina la Yesu. Nataka uende mbele za Mungu sasa, ukaachilie damu ya Yesu, ukaachilie damu ya Yesu ili iweze kuangusha ile mitandao ya uchawi, mitandao ya mila, mitandao ya kidini, mitandao ya desturi, mitandao yoyote, achilia damu ya Yesu ili kama kukuwa na mitandao yote katikati ya mataifa, basi hiyo mitandao ikaangushwe kwa jina la Yesu, ikaangushwe kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mfalme, wewe umesema kwenye neno lako Jehova, umetuweka juu ya mataifa ili kuharibu, kung'oa na kubomoa Bwana, na ukatuweka tena kwenye mataifa ili kujenga na kupanda. Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu yako Yesu, Baba, tunaangusha katika jina la Yesu namna yoyote ya tawala zozote za kichawi, namna yoyote ya tawala zozote za kidini, namna yoyote ya tawala zozote za kimapokeo, namna yoyote ya tawala zozote za mila na desturi, tunaziangusha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunaangusha hizo tawala kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunaangusha hizo tawala kwa damu ya Yesu. Tawala za kichawi, tawala za kimila, tawala za desturi tunaziangusha katikati ya mataifa, katikati ya mataifa kule Saudi Arabia, pale Senegal, tunaangusha hizo tawala kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Anguka kwa damu ya Yesu, anguka kwa damu ya Yesu, anguka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tawala za kichawi tunaziangusha kwa jina la Yesu. Tawala za kipepo tunaziangusha kwa jina la Yesu. Tawala za kimila, tawala za desturi tunaziangusha kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Tawala zozote tunaziangusha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, tunakushukuru, tunasema asante Mungu, tunakubariki Bwana Mfalme, tunalimidi jina lako, maana tunajua Jehova namna ya tawala zozote za kipepo, za kichawi, za kidini hazitasimama tena kule Saudi Arabia, hazitasimama tena kule Senegal Bwana, katika jina la Yesu. Yes. Kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume 4:30 Biblia inasema ukinyosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Matendo ya Mitume 4:30, Biblia inasema ukinyosha mkono wako kuponya, ishara, maajabu vifanyike kwa jina la mtakatifu wako Yesu. Nataka uende mbele za Mungu sasa, ukamwambie Mungu, wapo watumishi wa Mungu mbalimbali kule Saudi Arabia. Ukamwambie Mungu, wapo watumishi mbalimbali kule Senegal. Baba, kupitia watumishi wa Mungu, kupitia watumishi wa Mungu, Baba ukawatumie ili zile ishara, maajabu, miujiza vikajidhihirishe, na watu wa haya mataifa watakapoona hiyo miujiza wakajua ya kwamba yupo Mungu, yupo Mungu. Paza sauti yako. Baba, tunakushukuru tena Jehova. Asante Mungu Baba kwa ajili ya watumishi wa Mungu mbalimbali Baba ambao umewapanda kule Saudi Arabia, Mungu ambao umewapanda kule Senegal, tunakutukuza Mungu na tunasema asante Bwana, maana Baba tunajua ulipowapanda kule Senegal, ulipowapanda kule Saudi Arabia, Baba uliwapanda kwa kusudi, ili Baba kupitia wao Jehova, Baba kupitia wao Bwana, Baba unawatumia Mungu, Baba unawatumia ili Bwana zile ishara, miujiza, ishara, miujiza Bwana vikaonekane, ili Mungu mtakatifu haya mataifa Bwana yatakapoona hizo ishara miujiza, Baba watu wengi wakapate kuokoka, watu wengi wakapate kuokoka Bwana, kupitia hiyo ishara, kupitia hizo miujiza Baba wakapate kuokoka Bwana. Kwa hiyo Mungu, katika jina la Yesu, kama kuna kitu tunaomba Bwana, Baba jioni ya leo tunakusihi Mungu, tunakusihi Bwana Baba, ishara, miujiza na matendo makuu Baba vikaonekane katikati ya watumishi wa Mungu Bwana, Baba wa kule Saudi, wa kule Senegal, Baba wa kule Saudi Arabia, Baba, Baba achilia Bwana Mungu, achilia Jehova, achilia Baba, achilia Baba, achilia zile ishara, zile miujiza katikati ya Saudi Arabia Baba, achilia zile ishara, zile miujiza katikati ya Senegal, achilia Mungu kupitia watumishi wa Mungu Baba, akatembee na miujiza isiyokuwa kawaida, ili Bwana kule Senegal, kule Saudi Arabia wakajua kwamba yupo Mungu, yupo Mungu wa kweli. Tunakutukuza Bwana, tunakulehemu, tunakutukuza, tunakuinua Bwana, tunakuinua Bwana, tunasema asante, tunasema asante. Orisheke kabobosha. Baba, asante kwa ajili ya Saudi Arabia. Mungu, asante kwa ajili ya Senegal Bwana. Tunakutukuza Mungu mfalme. Baba, endelea kuyatumia haya mataifa, haya mataifa Bwana. Baba, tunaleta tena mbele zako Mungu. Baba, tunaleta tena mbele yako Bwana, mbele ya kiti chako cha enzi Bwana. Uendelee kuyafumbata Bwana, ukayafumbate Mungu mfalme, ili yale ambayo ulikuwa umekusudia kwenye haya mataifa Mungu yakatokee. Kwa hiyo tunaliazimisha tena jina lako, tunaliinua tena jina lako Bwana, tunakutukuza Bwana. Asante kwa ajili ya Saudi Arabia, asante kwa ajili ya Senegal Bwana, na uweza Roho wako Mtakatifu Baba ukajidhihirishe kwa habari ya mataifa Bwana. Tunakutukuza Bwana, tunakuinua Bwana. Orisheke kabobo shekiriano rasheke kabobo.
Baba, tunakushukuru. Tunasema asante kwa ajili ya mataifa haya ambayo tumeyaleta tena mbele zako jioni ya leo. Tunalibariki jina lako na uweza wako mkuu. Tunaenda kuingia kipengele chetu cha tatu, tutaenda kuongoza maombi juu ya taifa letu la Tanzania. Na ombi letu la kwanza, tunaenda kuombea viongozi wote wa serikali, mahakama na bunge, pamoja na wale wa vyama vya upinzani waweze kushirikiana katika kulijenga taifa la Tanzania na kuliunganisha na kuliendeleza. Neno la Mungu katika kitabu cha Hesabu 11 mstari wa 16 17, kisha Bwana akamwambia Musa, nikusanyie watu 70 miongoni mwa wazee wa Israel ambao wewe wajua kuwa ndio wazee wa watu hawa na maakida juu yao, ukawalete hata hema ya kukutania, wasimame huko pamoja nawe, nami nitashuka niseme nawe huko.
Nami nitatwaa sehemu ya roho iliyo juu yako na kuiweka juu yao, nao watachukua mzigo wa watu hawa pamoja nawe, ili usiuchukue wewe peke yako. Basi twende tukaombee viongozi wa serikali, mahakama, bunge na vyama vyote vya upinzani, wakapate kuweza kushirikiana kulijenga taifa hili, wakishirikiana pamoja na rais wetu John Pombe Magufuli. Baba, katika jina la Kristo Yesu, tunakuja tena mbele zako Mfalme, tukiliadhimisha jina lako, maana hakuna aliye mwingine tunayemtumaini katika maisha haya. Wewe ndiye Bwana na Mwokozi wetu. Wewe ndiye Mungu muumba mbingu na nchi na hata vyote, e Bwana, tunavyoviona na visivyoonekana, wewe ndiye uliyevifanya. Nasi tunatambua uwepo wako, nasi tunatambua wewe ndiye Mungu uliye hai. Baba, katika jioni hii ya leo tunaleta taifa letu, viongozi wote ambao wako chini ya Rais John Pombe Magufuli. Tunawaleta wabunge, tunaleta viongozi wote wa serikali, tunaleta mahakama, tunaleta na hata wale viongozi wa vyama vya upinzani, wote kwa pamoja, e Bwana, wakapate kuweza kushirikiana katika kulijenga taifa letu. Tunaomba e Bwana, wakawe na umoja, wala pasiwe na matabaka kati yao, wala pasiwe na matabaka, e Bwana, ambayo yatasababisha wao kuweza kuwa kitu kimoja. Ila leo, jioni ya leo Baba, tunaomba ukapate kuweza kuachilia roho yako juu yao, roho ambayo itawawezesha kutenda kazi kwa pamoja na wakapate kuweza kupeleka taifa letu kwenda mbele wakishirikiana vyema na rais. E Bwana, tunawakabidhi mikononi mwako. Zapa hikaya rabosa tayaba libro hikaya rabahande shata yakaya rabose tetere hika labro hande rebosi kaya rabasata libo hikaya rabosa tayaba la praya kaya rabahande zipro hikaya rabosata tayabahika livo hikaya rabahande shapra yakaya rabasataya. Baba, tunakataa matabaka, tunaomba ile roho ya umoja ikashuke juu yao wote, ili kwa pamoja wakapate kuweza kusaidiana na rais kupeleka taifa hili mbele. E Bwana, hata ule mzigo ulio juu ya rais ukawe pamoja na hawa viongozi wa serikali, ukawe pamoja na wale viongozi e Bwana walio bungeni na mahakama, pamoja na wale wa vyama vya upinzani, kwa jina la Yesu Kristo. Rapo hikaya rabosa tayakayama riaba hande rebozikaya rapa hikaya rabose tetele hikaya basata rapo yande rebozetele bahika rapa yande rebozikaya rapo hikaya rabazata yarama. Zile roho zote e Bwana ambazo zitapelekea wao kuto kushirikiana, tunazikataa kwa jina la Yesu Kristo, tunazikataa kwa jina la Yesu Kristo, tunazipinga e Bwana kwa uweza na mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Wakawe wamoja, wakawe wamoja kwa jina la Yesu. Rapo hikaya rabosete hikaya rabasata riaba ande rebozete tele hikaya mando lipro hikaya rabazata riabo saka ya rabahande lipro hikaya rabosata tayabahika riaba ande rebosete hikaya rabasata shaya bahika labrohande robosi kaya rabahande. Baba, tunaomba roho ya uwezeshaji ikashuke juu yao, wakaweze kuwa kitu kimoja, wakaweze kushirikiana na kusongesha kazi aliyoianza rais yetu John Pombe Magufuli toka awamu ile ya kwanza na hata awamu ya pili aliyoingia. Baba, wakawe kitu kimoja. Mzigo huo asiubebe peke yake, Kama vile ulivyofanya kwa Musa, ile roho ya masaidiano, e Bwana, ukaitoa kwake na kuweka juu ya wale wazee. Nasi jioni ya leo tunatoa hiyo roho ikawekwe juu ya viongozi wote wa serikali, wale wabunge, wale wa mahakama na hata wale wapinzani. Sapo hikayarabo sata ya kayama libro hikayarabo sata ya mande. Baba, katika jina la Kristo Yesu mwaminifu, wewe Bwana utaenda kutenda zaidi ya hata vile ambavyo tunaomba, kwa maana Bwana mawazo yako sio mawazo yetu, na mawazo yako e Bwana wala sio ya kutupoteza, bali mawazo yako ni ya kutufanikisha. Sata hikayarabo sata. Tunasema asante, pokea shukrani na utukufu, maana ni wewe Bwana utuwaziaye mema zaidi ya vile tunavyoweza kuomba hata kufikiri, katika jina la Kristo Yesu. Zaprohikayarabozita yaba. Ombi letu la pili, tutaenda kwenda kumwomba Mungu kupitia damu ya Yesu na jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Tutaenda kubatilisha kila agano la mauti ambalo viongozi wa Tanzania waliingia kwa kujua ama pasipo kujua. Maana sio kila anayetumikia ulimwengu wa giza anakuwa na utambuzi. Kuna wale wengine wanatumika pasipo wao kujijua, kutokana na kufungwa ufahamu wao. Basi yamkini viongozi wa nchi yetu waliweza kuingia maagano ya mauti. Tutaenda kutumia damu ya Yesu kutengua, tukinyunyiza damu ya Yesu juu ya nchi hii, juu ya mikoa, juu ya mipaka na wananchi wa Tanzania, tukawatoe kila mmoja katika hayo maagano na tukatangaze uzima juu ya kila mtu, juu ya nchi yetu, pamoja na mafanikio, wala pasiwe na roho ya mauti katika eneo lolote lile liwalo, la maendeleo, la uchumi, afya, uzima, katika kila eneo. Tutaenda kutumia damu ya Yesu tukitengua hayo maagano yaliyoingiwa pamoja na wale viongozi ambao tuliwaamini. Tutatumia damu ya Yesu wakati huu kwenda kubatilisha hizo kazi za muovu, na kwa kuwa sisi tutasimama katika nafasi ya kikuhani, basi tuamini yale ambayo tunayafanya jioni hii yanaenda kuwa sawasawa na vile ambavyo tunaenda kuomba. Baba, katika jina la Kristo Yesu, neno lako katika kitabu cha Isaya 28:18, neno lako linasema, na agano lenu mliloagana na mauti litabatilika, tena mapatano yenu mliopatana na kuzimu hayatasimama tena. Pigo lifurikalo litakapopita, ndipo ninyi mtakapokanyagwa nalo. Baba, tunakuja mbele zako tukibatilisha zile roho zote za mauti juu ya taifa letu, juu ya mikoa yote ya taifa la Tanzania, juu ya kazi zote, e Bwana. Sata ya kayarabo sete hikaya. Baba, kwa ule uovu ambao ulifanywa na viongozi hata kuingia maagano, e Bwana, yasiyofaa, tunanyunyiza damu ya Yesu tukibatilisha hayo maagano ya mauti. Tunaomba mapatano pamoja nawe kwa damu ya mwana kondoo. Sata ikayarabo sete riaba ya kayarabahande rebozika shaprahande rebo sata yara ikayabahande. Baba, tunaomba damu ya Yesu ikashuke juu ya mikoa yote ya Tanzania. Damu ya Yesu ikashuke katika kila familia ya Tanzania. Damu ya Yesu iende paka kwenye hiyo mipaka.
kila mpaka wa nchi yetu. Baba, kutengua kila aina ya uovu. Haya mapatano ya kuzimu yasiweze kusimama tena, tunayatengua na kubatilisha kwa damu ya mwana-kondoo. Sapro hikayarabosa tayakayaba riaba yanderebozi kayarabosata lipro hikayarabahande zikayarabosete hika rapa yandorobosekerebahande rebosaka lipro hikayarabahande reboshata zapa yanderebosete lipro hikaya rapa yanderebosata tayahika riaba yanderebozata yaramadu. Baba, kwa damu ya mwana kondoo tunaomba uzima, e Bwana. Tunatengua na kuharibu manyunyizo yote, maagano yote ya kuzimu na mauti, tunayaangusha kwa jina la Yesu Kristo. Tunayatengua kwa damu ya Yesu, tunayabatilisha kwa damu ya Yesu Kristo. Achia taifa hili, achia wananchi, achia kila kazi ya taifa letu kwa jina la Yesu Kristo. Kila mkoa tunaunyunyizia damu ya Yesu, kila mkoa tunaukomboa, tunautoa katika hayo maagano, maagano ya mauti, maagano ya kuzimu, kwa jina la Yesu. Lipro hikayarabosa tayakayaba riaba handerebosete libro hikayarabasata ya mando shapro hikayarabasataya. Baba, tunaachilia damu ya Yesu, tunabatilisha hayo maagano ya mauti, hayo maagano tunayaharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa uweza wa jina la Yesu. Achia taifa hili, achia taifa letu kwa jina la Yesu. Tunakomboa mkoa wetu wa Dar es Salaam, hapa ambapo tupo, e Bwana, tunaukomboa dhidi ya maagano yote ya mauti, tunautenga na hayo makubaliano, e Bwana, ya kuzimu kwa jina la Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo. Tunatengua ropo hikayarabosata rapa ya kayarabosete riaba ya kayarabosete lebahande lapra hikayarabasata ya kayabahande. Baba, tunafunika nchi ya Tanzania na damu ya Yesu. Mikoa yote tunaifunika kwa damu ya mwana kondoo, kukawe na uzima na wala si mauti, tukafanikiwe katika kila eneo tunalokutumainia wewe Bwana. Baba, tunakushukuru, asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu hata kuyatenda, wewe ni mwaminifu hata kutukomboa. Jina lako libarikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Zaprahika.
Katika jina la Yesu, amen. Katika jina la Yesu tunaomba kwa ajili ya mwili wa Kristo. Ufunuo 1:8, neno la Mungu linasema, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu aliyeweko na aliyekuweko na atakayekuja Mwenyezi. Nenda omba kwa jina la Yesu. Tunaomba kwa ajili ya mwili wa Kristo. Ufunuo 1:8. Nenda omba katika jina la Yesu, achilia neema ya kuanza na kumaliza kila mpango makamilifu wa mapenzi yako kwa kila kanisa ulioko na utakao kuweko ulio imetuwekea katika mioyo yetu. Nenda omba Mungu achilia roho ya neema na kumaliza kila mpango kwa mapenzi ya Mungu kwa kanisa la Tanzania. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuja mbele zako Mfalme mwenye nguvu, tunaachilia mkono wako. Asante kwa ajili ya mataifa ambayo watumishi wako wameshaomba. Baba, tunasema asante kwa sababu Biblia inasema kwenye Ufunuo 1 Wewe ni Alfa na Omega, ni mwanzo na mwisho. Nasi tunakushukuru kwa sababu wewe ni Omega, ni mwanzo na mwisho. Tunakushukuru kwa sababu ya muda huu na saa huu. Tunaachilia mkono wako Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Tunakuja kwa ajili ya mwili wa Kristo. Mungu, wewe ni Alfa. Achilia roho ya neema, achilia roho ya neema na kumaliza kila mpango uliowekwa kwa mapenzi yako kwa kila kanisa, uwe ni huko vijijini Bwana na katika mioyo wa Tanzania, katika jina la Yesu Kristo. Achilia Omega, achilia Alfa, achilia wewe ni mwanzo na mwisho, ni Mungu uliyekuja na atakayekuwepo Mwenyezi. Baba, tunaachilia damu yako, tunaachilia damu ya Yesu ipenye kwa vijiji na vitongoji katika mwili wa Kristo, mashariki, kaskazini, kwa jina la Yesu Kristo. Tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu. Ramashana rabaseke, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, wewe ni Alfa, pita kila kijiji, pita kila kijiji kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ombi la pili, Wakorintho wa kwanza 9 na Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho hakuliona wala sikio hakulisikia wala kuiangalia katika mioyo ya wanadamu, mambo hayo Mungu akawaandalia wapendao. Nenda omba Baba katika jina la Yesu. Wakorintho, utasoma Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Nenda kwa Baba katika jina la Yesu, kwa Roho Mtakatifu iliwezeshe kanisa la Tanzania kutambua na kutenda kazi kwa ufunuo ulioandikwa kwa ajili ya siku za mwisho. Baba, tunakuja kwako Bwana Mungu mkuu. Uliachilia kwa kina Paulo na utaachilia katika nyakati hizi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninakushukuru, ninakuinua tena kwa ajili ya nafasi hii. Ninasema asante Mtakatifu Mungu mkuu. Baba, asante, achilia, achilia tu Roho Mtakatifu ikapenye kwa kila kanisa la Tanzania na mwili wa Kristo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninakuja mbele zako mfalme mwenye huruma. Baba, ninakuinua tena. Baba, asante kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa sababu wewe ni Mungu mwenye huruma. Baba, achilia, achilia mkono wako Yesu, achilia mkono wako Yesu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Achilia mkono wako kwa jina la Yesu Kristo. Achilia Bwana Roho Mtakatifu ipenye kwa Tanzania na kwa kazi yako iliyoko mbele yetu, ili kila mshirika ufunuo wako iliandikwa siku hizi za mwisho, ili wa mwisho uweze kuenea katika jina la Yesu. Mwambie Mungu asante.
Basi tunaendelea na maombi yetu na tunaenda lile ombi la nne. Tutaenda kuomba kwa habari ya kanisa letu zuri la CRC. Kwenye kile kitabu cha Zaburi ya 91:16 Biblia inasema, kwa siku nyingi nitamshibisha nami nitamuonyesha wokovu wangu. Biblia inasema kwa siku nyingi nitamshibisha nami nitamuonyesha wokovu wangu. Ni kitabu cha Zaburi 91 ule mstari wa 16, anasema kwa siku nyingi nitamshibisha nami nitamuonyesha wokovu wangu. Nataka uende mbele za Mungu, upaze sauti yako, umuombe Mungu Baba katika mwaka huu tena aweze kuwashibisha washirika wa huduma hii kwa siku nyingi na afya katika jina la Yesu. Nataka uende mbele za Mungu ukamwambie Mungu katika mwaka huu ukawashibishe washirika wote wa kanisa la CRC. Mungu akawashibishe washirika wote wa kanisa la CRC, wakawe na siku nyingi, wakawe na afya, kama vile Mungu ambavyo alisema kwenye kile kitabu cha Zaburi 91:16, Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu. Nenda mbele za Mungu sasa. Ombea washirika wa kanisa la CRC ili Mungu akawashibishe siku nyingi na afya njema katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu tunakutukuza tena Mfalme Mungu mkuu. Asante Bwana kwa neema yako na nguvu zako. Asante Bwana kwa neema yako Bwana. Baba, tunakutukuza Bwana. Tunalimidi na kulitukuza jina lako Mfalme. Tunasema asante Bwana. Baba, asante hata kwa ajili ya washirika wa kanisa la CRC. Tunakushukuru na kusema asante Bwana. Baba, tunakushukuru kwa kila mshirika ambaye Mungu umempanda kwenye hii madhabahu. Tunasema asante Bwana. Maana Baba, katika jina la Yesu tunajua kila mshirika ambaye Mungu umempanda kwenye madhabahu lipo kusudi Bwana. Lipo kusudi Mungu. Kwa hiyo Mungu, katika jina la Yesu, kama kuna kitu tunaomba Bwana, kama ulivyosema kwenye Zaburi ya 91 Baba 16 ukasema ya kwamba kwa siku nyingi Baba utamshibisha. Baba, tunaomba Bwana, Baba, washirika wote wa CRC Baba ukawashibishe Jehova kwa siku nyingi katika jina la Yesu. Baba ukawashibishe Bwana kwa siku nyingi katika jina la Yesu. Baba ukawashibishe Jehova kwa siku nyingi katika jina la Yesu. Oriando robo sheke karabobo reka mama sheke kariando robo sa reka mama yando robo shike. Baba ashibishe Bwana washirika wote wa kanisa la CRC, washibishe Mungu kwa siku nyingi Baba, kwa siku nyingi Baba, kwa siku nyingi, kama vile ulivyosema Baba, tutaishi mpaka tutapopaona wana wanetu Bwana. Baba, kanisa lako, washirika wako Baba, tukaishi Mungu mpaka pale Jehova tutapoona watoto wetu, wana watoto wetu katika jina la Yesu. Na Mungu mfalme Baba, tushibishe na afya njema Mungu, tushibishe sisi kama kanisa na afya njema Bwana. Baba, shibisha washirika wa kanisa la CRC na afya njema. Shibisha Mungu, shibisha Mungu Baba, shibisha katika jina la Yesu afya njema Mungu. Hapana mgonjwa atakayetajwa kwenye hili kanisa, hapana mgonjwa atakayetajwa kwenye washirika wa kanisa la CRC, hakuna mgonjwa atakayetajwa katika jina la Yesu, hakuna mgonjwa atakayetajwa, hakuna vifo vya mapema vitakavyotajwa kwenye madhabahu katika jina la Yesu. Hakuna vifo vya mapema vitakavyotajwa kwenye hii madhabahu, hakuna vifo vya mapema vitakavyotajwa kwenye hii madhabahu. Maana neno la Mungu linaniambia kwamba kwenye ile Zaburi ya 91:16 Mungu anasema kwamba atatushibisha kwa siku nyingi, atatushibisha kwa siku nyingi. Hivyo Baba, katika jina la Yesu Baba, washibishe washirika wa kanisa la CRC Mungu na siku nyingi. Mungu washibishe katika jina la Yesu. Orishika kaba. Baba, tunasema asante Mungu, tunakutukuza Bwana, tunalimidi jina lako Jehova. Oria Baba sheke. Asante kwa ajili ya shirika Baba kanisa la CRC. Tunaendelea na ombi la pili kwenye kile kitabu cha Isaya 59:16. Biblia anasema akaona ya kuwa hapana mtu, akastaajabu kwa kuwa hapana mwombezi. Basi mkono wake mwenyewe ndio uliomletea wokovu, na haki yake ndiyo iliyomsaidia. Anasema kwenye kile kitabu cha Isaya 59:16, Isaya 59:16 anasema akaona ya kuwa hapana mtu, akastaajabu kwa kuwa hapana mwombezi. Basi mkono wake mwenyewe ndio uliomletea wokovu, na haki yake ndiyo iliyomsaidia. Nataka uende mbele za Mungu ukamwambie Baba, inuka kwa ajili ya Tanzania. Baba, inuka kwa ajili ya Tanzania. Kwa mkono wako okoa watu. Nataka uende mbele za Mungu ukamwambie Mungu ainuke kwa ajili ya washirika wa kanisa la CRC, na Mungu akaokoe, na Mungu akaokoe. Ukamwambia Mungu ainuke na Mungu aokoe washirika wa kanisa la CRC. Baba, tunakubariki tena na kukuinua Mungu mfalme katika jina la Yesu. Tunasema asante mtakatifu na kulimidi jina lako. Baba, tunaomba Bwana Mungu ukainuke katika jina la Yesu. Baba, ukainuke katika jina la Yesu katikati ya washirika wa kanisa la CRC. Baba, ukainuke katika jina la Yesu. Mungu ukainuke katika jina la Yesu. Baba, ukainuke katika jina la Yesu. Mungu ukainuke katika jina la Yesu. Mkono wako wa kuokoa Baba ukaokoe kila mshirika wa kanisa la CRC. Mungu ukamuokoe na mkono wako. Mungu ukamuokoe na mkono wako. Baba, ukamuokoe na mkono wako. Kama kulikuwa na chochote ambacho kilikuwa kinaendelea Jehova katikati ya washirika wa kanisa la CRC, Mungu tunakiharibu katika jina la Yesu. Katika ombi hilo, wakati Mungu akiinua mkono wake, nenda mbele za Mungu, kemea kila roho ya uharibifu wa vyombo na mali za kanisa. Kemea kila namna ya roho ya uharibifu wa vyombo na mali za kanisa. Kemea kila namna ya roho za uharibifu wa vyombo na mali za kanisa. Maana anasema kwenye Isaya 59:16, akaona kuwa hapana mtu, akastaajabu kwa kuwa hapana mwombezi. Wewe ndio mwombezi kwa habari ya kanisa la CRC. Paza sauti yako, kemea namna yote ya uharibifu wa vyombo na mali ya kanisa. Kemea, maana shetani hataki maendeleo ya kanisa. Kemea sasa Baba, katika jina la Yesu. Mungu mfalme, kwa mamlaka ya jina lako Yesu mtakatifu, tunakemea katika jina la Yesu namna yoyote ya uharibifu wa vyombo, wa mali, wa washirika wa kanisa la CRC. Tunakemea katika jina la Yesu. Tunakemea katika jina la Yesu uharibifu wote katikati ya washirika wa kanisa la CRC. Mali zozote za watu wa CRC hazitoharibiwa katika jina la Yesu. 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 Mali za kanisa la CRC hazitoharibiwa katika jina la Yesu. Vyombo vya kanisa la CRC hazitaharibiwa katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, tunakemea namna yoyote ya nguvu za giza, nguvu za kipepo, madhabahu zozote, uchawi wowote, mapatano yote, mashauri yoyote yaliyopatana Bwana kwa habari Mungu ya mali za washirika wa CRC, tunazikemea, tunazikemea, tunakemea, tunakemea uharibifu wote, uharibifu wote, uharibifu wote katikati ya mali za kanisa tunakemea katika jina la Yesu. Tunakemea uharibifu wa mali za kanisa, tunakemea. Wewe shetani, una mamlaka ya kushikilia mali za washirika wa kanisa la CRC. Tunakuamuru, toa mkono wako, toa mkono wako, toa mkono wako, toa mikono yako, toa mikono yako katika jina la Yesu. Toa mikono yako katikati ya washirika wa CRC. Toa mikono yako katika jina la Yesu. Toa mikono yako katika jina la Yesu. Toa mikono yako katika mali za kanisa. Toa mikono yako, toa mikono yako, toa mikono yako. Shetani, tunakuamuru kwa jina la Yesu, toa mikono yako, toa mikono yako, toa mikono yako katikati ya washirika wa kanisa la CRC. Na tunakutangazia kuanzia sasa, hakuna mshirika yote wa kanisa la CRC atakayeharibu mali zake. Hakuna mshirika wa CRC atakayeharibu mali zake. Na tunakutangazia wewe shetani, hakuna uharibifu wa mali za kanisa wala vyombo vya kanisa, maana hili kanisa ni la Bwana. Una mamlaka ya kuharibu mali zetu, una mamlaka ya kuharibu mali za washirika katika jina la Yesu. Baba, tunakutukuza Mungu, tunakuinua Baba, tunasema asante, tunakubariki Bwana. Nataka uende mbele za Mungu tena katika Isaya hiyo 59:16 anasema, akaona ya kuwa hapana mtu, akastaajabu kwa kuwa hapana mwombezi, basi mkono wake mwenyewe ndio uliomletea wokovu. Nataka uende mbele za Mungu sasa, ombea uchumi wa kanisa uweze kuvunja rekodi zote za miaka yote iliyopita. Nenda mbele za Mungu, ombea uchumi wa kanisa na uchumi wa washirika wa kanisa la CRC. Ombea uchumi wa kanisa na uchumi wa washirika wa kanisa la CRC. Baba, katika jina la Yesu, wewe Mungu mtakatifu, Mungu wa majeshi, tunakuinua Bwana, tunakutukuza Bwana, tunalimidi jina lako Bwana, tunalimidi jina lako Mungu, tunakutukuza Bwana. Baba, tunakuja mbele zako Baba, tunakuja mbele zako sisi kama kanisa Bwana, Tunakuja mbele zako Bwana, sisi kama washirika Jehova wa kanisa lako la CRC, wa madhabahu yako itakatifu Baba, kama kuna kitu tunaomba Baba, tunaomba Bwana Baba, uchumi wa washirika wa kanisa la CRC Baba ukawe ni uchumi, ukawe ni uchumi Bwana usioelezeka, uchumi wa kanisa la CRC, uchumi wa viongozi wa kanisa la CRC, uchumi wa washirika wa kanisa la CRC Baba ukaongezeke, ukavunje rekodi. Kila mtu ambaye Bwana Baba ulimbariki kwa namna yoyote ile, Baba ukazidi kumbariki, Mungu ukazidi kumbariki. Bariki kanisa lako, bariki kanisa lako, bariki kanisa lako Bwana Baba, bariki kanisa lako likawe na uchumi Bwana, uchumi usioelezeka, likawe na uchumi Bwana, uchumi usioelezeka, uchumi ambao utavunja rekodi wa miaka yote, uchumi ambao utavunja rekodi wa miaka yote. Na Mungu, katika jina la Yesu tunaomba Bwana kwa ajili ya washirika wa kanisa la CRC Baba, tunaomba Baba ukatupa uchumi, ukatujaze Bwana na uchumi Bwana usioelezeka. Mungu ukatujaze Baba, ukatujaze. Nyosha mkono wako Baba, nyosha mkono wako ili Mungu tuokoe. Nyosha mkono wako Bwana katikati ya uchumi wa washirika wa CRC Baba, nyosha mkono wako katikati ya kanisa langu, nyosha mkono wako katikati ya washirika, nyosha mkono wako Bwana katikati ya viongozi. Maana Mungu tunajua kanisa letu Bwana likiwa na uchumi mzuri ndivyo injili yako Baba itaenda mbele. Tunajua Bwana washirika Baba wakiwa na uchumi mzuri ndivyo ambavyo Mungu utaendelea Bwana kuliimarisha kanisa lako. Ndio maana Mungu Baba tunaomba wewe Mungu uliosema ya kwamba utatupa zile hazina zilizofichwa Bwana mahali pa siri, Baba achilia, Mungu achilia uchumi wa washirika Baba, achilia Mungu, achilia Mungu, achilia Baba. Tunaomba Bwana ukatujalie Bwana, ukatupe neema Bwana ya kuwa na uchumi Bwana uliovuka viwango katika miaka yote Baba, tusibaki kama tulivyo Bwana, maana tunajua Bwana sisi watumishi wako Mungu, tukitubariki Baba, ukitubariki Baba, ukitubariki Baba, ukitubariki tutafanyika baraka Baba, na kule kwingine tutafanyika baraka na kule kwingine. Mungu tunajua Bwana ukilibariki ili kanisa lako la CRC Bwana, kanisa lako ili Bwana kababosha reka mama masheke kababosha reka baba baba sheke kabo reka baba baba sheke kababosha reka mama mama sheke kababosha oriano robo sheke kababasha reka baba shekeke. Unaweza kumruhusu Roho Mtakatifu sasa akusaidie, maana anasema ya kwamba sisi hatujajua kuomba, lakini yupo yeye Roho Mtakatifu anayetuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Unaweza ukamwambia Roho Mtakatifu ingilia kati kanisa la CRC, mwambie Roho Mtakatifu ingilia kati washirika wa kanisa la CRC. Mwache tu Roho Mtakatifu, yeye anatuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Rebibibishiki riando riando robobo maka mama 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 rika baba baba shi rika robo bobo riani riando robobo oria kabashikike rika mama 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 rika baba basheke. Roho Mtakatifu hata mia washirika, hata mia kanisa ribi bibi rika baba baba rika mama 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 rika baba shekeke, boresha uchumi wetu rika baba bashi oriana rababa saya. Baba asante, Baba asante Mungu, Baba asante Jehova. Resheke kabobo, resheke kabobo, reka ya kababa bobo sheke kababa shende rabobo yondo robos.